Hii leo mkaguzi wa hesabu za serikali Mheshimiwa Charles Kichere ametoa ripoti kuhusiana na bandari, ambapo amegusia namna ambavyo bandari ya Tanzania ya Dar es Salaam ikiwa inafanya kazi yake na upotevu wa fedha ambao ulianza mwaka 2019 mpaka hivi sasa. Na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika bandari ya Dar es Salaam, hususani mizigo ambayo imekuwa ikipelekwa katika bandari ile. Mimi ni Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ukosefu wa upembuzi yakinifu uliosababisha kusitishwa kwa miradi katika Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ilisitisha miradi ya miaka ya nyuma yenye thamani ya shilingi bilioni 26.68 katika mwaka wa fedha wa 2022/2023. Hii ilitokana na tathmini ambayo ilionyesha kwamba miradi hii haitekelezeki japokuwa tayari imeshalipiwa fedha. Miradi hii ilifutwa kama hasara, ikionyesha kutokuwepo kwa thamani ya fedha kuendana nayo. Uamuzi huu ulisababishwa na usimamizi duni wa miradi na upembuzi yakinifu usiokidhi haja. Mheshimiwa Rais, ili kuhakikisha ufanisi wa matumizi ya rasilimali za umma na kupunguza gharama zisizo za lazima na kuboresha thamani ya miradi ya maendeleo, ni muhimu kuhakikisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina vinazingatia viwango vya juu vya kitaalamu na kufanyika kwa ushirikiano wa karibu wa wataalamu wenye ujuzi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.